Mshukiwa wa wizi kaunti ya Machakos Joshua Wambua alifikishwa mbele ya hakimu Dorcas Endo kujibu mashtaka ya wizi wa kimabavu. Joshua anadaiwa kumwibia Kelvin Miriti kwa ushirikiano na wenzake vitu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2. Kati ya vitu hivyo vilivyoibiwa ni ikiwemo gari aina ya Toyota Voxy, simu na pesa taslim shilingi 6,800 mnamo Januari tarehe 20 mwaka 2026. Joshua alikana mashtaka hayo, kesi hiyo ikitarajiwa kusikizwa tena tarehe 3 mwezi Juni mwaka 2026. Mshukiwa huyo atasalia kizuizini hadi tarehe 2 mwezi Juni ambapo uamuzi wa iwapo atapewa dhamana au la utatolewa.
Bail reports, the bond and bail terms shall be determined, or rather considered, on the 2nd of July 2026, when the matter will be mentioned for purposes of the trial. Routine mention, 3rd of June 2026.
Inasemekana kwamba tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka huu kuwa katika eneo ya People's Park ambayo iko Jogoo Dogo Machakos, Jogoo wa Machakos, ukiwa na wengine ambao wako mbele ya mahakama leo, uliweza kumwibia Kelvin Bundi Miriti gari lake ambalo registration number ni KDQ 155A aina ya Toyota Voxy ambayo kala yake ilikuwa ya white. Mkamwibia pia simu yake aina ya Tecno Spark 20 Pro na pia mkamwibia pesa taslimu shilingi 6,800. Na inasemekana hiyo dhamana hizo vitu zote ni shilingi 2,442,800. Ni kweli ama si kweli?
However, Your Honor, should the court be inclined to give bail, to grant bail or bond, we pray that the same be stiff and commensurate to the severity of the offense.